Hiyo ni swali muhimu sana. Bwana Yesu, chukua magonjwa ya huyu dada. Hapo sasa ninamwomba Yesu, Yesu, ninakuomba uchukue magonjwa ya huyu dada, kwa maana ni kazi yako. Na wewe huko unamwambia Yesu achukue umaskini wako. Nimekwambia tunashughulikia afya ya uchumi, ndio nilichokwambia, na tunadili sasa hivi nao ni ugonjwa, kwa sababu unasababishwa na nguvu za giza. Kuna umaskini unasababishwa na nguvu za giza, ni sawa tu na mgonjwa. Yaani uchumi wako unapokuwa vibaya ni sawa tu na mgonjwa, yaani wewe ni mgonjwa kwenye eneo hilo. Ndio maana tunasema afya ya nini? Ya uchumi. Na mwenye afya siku zote hahitaji tabibu. Sasa nataka wala ambao unaelewa hauna afya ya kiuchumi, wewe unamhitaji tabibu sasa hivi. Na mwenyewe alifanyaje?
Alitoa udhaifu wetu.
Sasa atatoa huo udhaifu wako wa kiuchumi, sio kesho, leo, na sio kwamba mpaka jioni, sasa hivi. Simwambie, anza kumwambia, ndio nakuelekeza hivyo, ndio nakuelekeza. Huyu nimwambia endelee kumuita Yesu. Sasa na wewe ndio ninakwambia, kama utaki, endelea kukaa na ugonjwa wako wa kukosa hela, kwa sababu kuna hali ngumu ya kimaisha haitokani na kwamba hauna akili, inatokana na kurogwa, inatokana na mapepo, inatokana na miungu ya asili ya kule ulikotokea. Tumemsikia Tabitha anazungumza akiwa katika maombi mazito, aliona kule yaliyokuwepo nyumbani kulikuwa na mali zikaisha, lakini tunaona kuna bibi alikuwa anafanya mambo yake, so we have to refuse, lazima tukatae. Na Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kufanyaje? Kuitwa mtoto wa nani? Kwa hiyo sometimes unaweza sema mimi sio maskini, nimekataa. Sio part of that family. Mimi sio wa ile familia ya mizimu. Mimi ni wa familia ya Ibrahimu, maana ni mwana wa jinsi ya imani. Tunaona Abraham alikuwa tajiri, alikuwa tajiri. Katika kitabu cha Mwanzo alikuwa tajiri, alikuwa tajiri, alikuwa tajiri. Hilo jambo liumbike kwenye akili yako, alikuwa tajiri. Wala ambao mjapata yale mahitaji, bila shaka inatakiwa muwe nayo yako pale machache, kabla hatujaenda mbali zaidi. My God, endelea sasa kunielewa, mtakuwa na shuhuda nyingi tu hapa. Nimwambie Yesu achukue ugonjwa, kwa sababu ugonjwa unamhusu Yesu. Abraham alikuwa nini? He was rich. Abraham alikuwa namna gani? Alikuwa tajiri. Kwani wewe inashindikanaje? Jinsi unavyokubali ndivyo itakavyokuwa. Jinsi unavyojiona huwezi kama mapanzi. Ndio watu walisema, akasema msimwasi Mungu. Anasema yale majitu sisi tutajiona kama mapanzi. Jinsi unavyojiona ndivyo unaweza ukawa unamvunjia heshima Mungu kwenye mambo yako. Lazima ukatae ugonjwa wa uchumi.
Abrahamu alikuwa namna gani? Nataka usome hapa. Abrahamu alikuwa Mwanzo, tunaanza na Mwanzo 13:2, tunaanzia hapa. Abrahamu alikuwa sio dhambi, sio dhambi. Ehe, sasa uko vizuri. Haya, nenda kakae. Hiyo ni ishu ya Yesu. Hakuna sisi kung'ang'ana kuongelea, si ndio Paulo? Kuna kesi zingine zinamhusu Yesu, mtu akiwa umempa maelekezo na akayafanyia kazi. Don't swim. Yaani Abraham alikuwa, hebu soma hapo, tajiri kidogo, tajiri sana, na ndio baba yetu wa imani, ndio baba yetu kwa jinsi ya nini? Ya imani, na katika yeye kumetamkwa baraka juu ya uzao, na ameambiwa atakuwa baraka, atafanyika kuwa baraka kwa mataifa. Wala ambao mmekuja kwa ajili ya kuchukua haya mahitaji, onana katibu hapo chap chap, jibeba, nenda kule, nenda kule na daftari lako. Sema kwa jina la Yesu, kila hali ya ufukara nimeikataa. Hebu tusome tena, soma Abraham.
Naye Abrahamu alikuwa tajiri sana.
Hiyo tu, tajiri sana. Na iamshe nia yako, iamke ndani yako, uanze kufikiria kwa ukubwa unaopita miungu yote. Hujachelewa, hata kama sasa hivi unaona hakuna, hujachelewa, kwa sababu unayemwamini atafanya mageuzi kwenye maisha yako. Inawezekana, yote yanawezekana kwake aaminie. It is not by power, sio nguvu zetu. Baba ndiye anayetupa. Inasema Biblia, haikuwa mishale yao walioimiliki nchi, wala hawakuwa wengi, lakini Mungu wa mbinguni aliwapa ile nchi waimiliki, pamoja na kwamba yalikuwepo majitu, walikuwepo wafalme wakubwa. Hata wakati tunaweza tukaona kulikuwepo na kizuizi kama bahari ya Shamu, bado bahari nayo iliachia watu wapite waende kwenye utajiri wao. Bado hata lile jangwa halikuwazuia wale nyoka wa moto, nao hawakufanya kitu, lakini alikuwepo kiongozi anaitwa Musa, mtu wa Mungu, ili awapeleke kwenye utajiri. Hata alipofika mwisho, Mungu akainua tena Joshua. Watu lazima wafike kwenye utajiri wao. Iko safari Mungu anaianzisha, hakuna shetani ataizuia. Narudia tena, iko safari mbingu zinakuanzishia, hakuna pepo atakayezuia hiyo safari isitimie. Hata kama haitakuwa kwako, lakini watoto wako watakwenda kuprosper. Hata kama wao utaishia sehemu, lakini utaona wanapoenda watoto wako, utaona. Lazima uondoke Misri kwenye ufahamu wako, lazima uondoke chini ya Farao moyoni mwako, uanze kushika safari kwenda kwenye. Walikuwepo kina Ogu, Ogu mfalme wa Bashani. Tunaona katika Deuteronomy inasema, ondokeni mshike safari yenu, vuke bonde la Arnoni, tazama nimemtia Sihoni mfalme wa Heshi na nchi yake, anzeni kuimiliki. It is the will of God, ni mwazo wa Mungu watu kuanza kumiliki. Kama bado wewe ni akili.
Bado wewe utakuwa umekaa mahali ambapo sio sehemu yako. Sema naondoka kwa jina la Yesu. Kila nilipokaa kiufahamu ninaondoka. Kila kiwango nilichojiwekea ninaondoka. Sometimes nilikwambia siku ya Alhamisi, Mungu anasubiria ugeuke, alafu utaona anachokifanya. Haleluya. Mtu mmoja anisomee tena. Abraham naye alikuwa, sema kwa sauti kubwa, alikuwa, sema kwa sauti kubwa, alikuwa, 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 alikuwa. Tamani hata wewe ambaye mume wako hata kama hajaokoka awe mtu wa namna gani, sio kwa uchawi, kwa sababu utajiri na heshima iko kwa Bwana. Kama unavyotamani kujazwa Roho Mtakatifu na ukajazwa Roho Mtakatifu, unaweza ukajazwa fedha vile vile. Una shauku kiasi gani kuona Mungu anadhihirisha utajiri wake kupitia wewe? Ni kama mimi nina shauku ya kuona Mungu anatenda miujiza, kisha miujiza inaanza kutokea. The same, unasikia unatamani Mungu zingekutumia kuhubiri, unasikia mzigo huo na utashangaa Bwana anaanza kuwekeza. Nataka ujue utajiri na heshima viko kwa Bwana na ndio Bwana wako, lakini shida ni unataka. Mtu mmoja akauliza, unataka nikutendee nini? Unataka nikutendee nini? Unataka nikufanyie nini? Unataka nikufanyie nini? It means mtu anayekuuliza hivyo ana uwezo wa kufanya chochote juu yako. Akasema nataka kuona, akaambiwa pewa kuona. Kuanzia hapo historia ya Bartimayo yule kipofu ikaishia hapo. Sema amina yenye nguvu nyingi sana. Mambo ya Nyakati wa Pili, lazima uondoke ulipokaa, na kazi ya mtu wa Mungu ni kukuongoza kutoka kwenye umaskini wa kiroho na wa kimwili, kutoka kwenye magonjwa ya kimwili na magonjwa ya kiroho. Kwa sababu uliyekuja umerogwa, usikiri umerogwa mwili tu, umefungwa mpaka uchumi. Mwanadamu unapofungwa, unafungwa kila kitu. Ulishawahi kuona mfungwa na duka akishahukumiwa kwenda magerezani? Ulishawahi kuona ananunua kiwanja? Unaanza kutumikia jela, unaanza kutumikia lile gereza. Kwa hiyo wewe ambaye umekuwa na kifungo, hata uchumi wako umefungwa, huwezi kwenda mbali, kwa sababu unakuwa mtumwa, unatumikia lile gereza. Kama ni kulima, utalima mazao ya gereza. Kama utafanya biashara, utafanyia biashara aliyekufunga. Ndio maana niko hapa kuhakikisha unatoka kwenye hiyo gereza. Haleluya! Lazima utoke. Kwa hiyo tunapokukomboa, hatuvunji tu nguvu za giza zikuachie wewe, tunataka wewe na mali zako. Haleluya! Mtu mmoja anisomee hapo kidogo, nasikia upako wa ajabu sana.
Basi hekima na maarifa umepewa,
Hekima na maarifa umepewa,
nami nitakupa mali
nami nitakupa mali na utajiri na utukufu.
na utajiri na utukufu
My God, nitakupa mali hiyo na not utajiri na utukufu
kupita walivyokuwa navyo
kupita baba zako, kupita waliokutangulia.
Amina.
Kwa Mungu wetu kuna kila kitu. Baba yetu ana kila kitu. Shida wakati mwingine pengine Kuomba au pengine tunajichanganya au pengine tunashindwa kuamini. Tunaamini akili zetu, tunaamini mipango yetu, tunaamini ratiba zetu. No, yupo awapaye watu. Soma tena.
Basi hekima na maarifa umepewa.
Basi Hekima na maarifa umepewa, na wewe ukapewe kwa jina la Yesu. Upewe hekima na nini? Na maarifa. Kama ni biashara, uanze kufanya biashara kwa maarifa. Uwe na maarifa kwenye biashara yako, uwe na hekima kwenye biashara yako. Sio mteja anakuja unamjibu mavi kwa sababu umegombana na mume wako nyumbani. Hekima ni uwezo wa kujibu na kuwasiliana na watu. Rudia tena, nini umepewa?
Basi hekima na maarifa umepewa.
Wisdom and understanding. Wisdom and what? Understanding. Umepewa. Kwa hiyo hekima pia unapewa, na wewe upewe hekima kwa jina la Yesu. Hekima upewe kwa ajili ya kazi. Kazi yoyote lazima uiendeshe, lazima uwe na hekima ya biashara. Wakati mwingine mteja anaweza akaja akakujibu kwa namna ya ajabu. Sasa ukikosa hekima unamrudishia kunya, au anaanza kabisa kuisema vibaya biashara yako, ni kiatu lenyewe hili. Sasa wewe, yeye anataka akulegeze kidogo ili umpunguzie bei, au wakati mwingine anakuambia wewe unauzaje bei hivi wakati wenzio wanauza pale bei ya namna hii, na wewe unafyatuka, sio ukanunua huko, sio ukanunua huko. Jamani, unamkaribisha mteja pale, una mtungi na wa maji ya urejesho, unamwambia karibu na kiti hapa na maji hapo hapa. Sema amina. Wakati mwingine kwenye biashara unatakiwa kuwa kama na lugha za kimalaya malaya. Si kama nimesikika hicho Kiswahili. Lazima wakati mwingine kwenye biashara uwe na kauli wakati mwingine kama za kimalaya malaya. Wanasemaje mtu wa Mungu? Malaya wanajua kubembeleza. Tafadhali jamani, sijieleze tu asili ya nguvu zako. Jamani, baba hapo amemwangalia Samsoni mpaka akawaza tu bora hata nife tu. Jamani, sijaona upendo kama huu. Sema amina. Si kama umenielewa. Lazima ujue kujali watu ambao Mungu anaweza akakuletea kwa siku. Unawasiliana nao namna gani? The way you are communicating with your customers. Anakuja mteja wi oruba katulititunga. Mteja anauliza hii, wewe wala hujibu. Yani soma tena, hekima umefanyaje?
Hekima na maarifa umepewa.
Ndio vitu ambavyo vitasaidia kutunza utajiri. Hekima na unavyowasiliana na watu, unavyoamua, unavyojibu ukiulizwa, unavyoweza kumpokea mtu anapokuja, jinsi ambavyo unaweza ukamfanya hata kama alikuwa amevurugwa anakaa vizuri. You need that wisdom. Knowledge umepewa. Sema kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni, naomba hiyo hekima, naomba hiyo hekima unipatie na maarifa.